Karibu tena kwa Matatu ambapo tunaendelea kusema kitu.
Sema kitu.
Ehe.
Yes.
Like we had said earlier. Leo we have why are you doing that, Jay?
I'm very excited.
Ehe.
Yeah.
Kwa nini?
Today is our birthday.
It's our 100, it's not our birthday, JB, wewe.
100 shows. Ni kama birthday.
Yes. Okay, sawa.
Yeah.
It's our 100th show. Yes, and it's a big milestone na tumefurahia sana kufika hapa.
Yes.
Au sio, JB?
Yeah.
Yes, we are celebrating 100 episodes of Matatu, JB.
Nice.
Eh,
Rongai ndo ameangukia.
Yes. Imagine, ndio ujue tunawapenda.
watu wa Rift Valley.
Warungu. Yes.
Watu wa Rongai. So, okay, watu wa Rift Valley.
Sema Rift Valley sio?
So tutaikula hii keki.
Yeah.
Tulikuwa tusha cut out. So kila mtu ajienjoy. Shika madam. Okay. Sasa sijui hakuna kawimbo ka kutuimbia.
Tuimbie happy birthday.
Say happy birthday, Jane.
Happy 100th show.
As we eat this cake, JB, let us reflect upon this journey that has been Matatu.
Yes. Yeah.
My favorite part of the show ni venye we always have one person in the matatu every day.
Yeah.
Because we do this show Monday to Friday. So kuna kuanga na this one person in the matatu kila show ambaye they just crack us up.
Yeah.
The one person who sijamsahau mpaka leo, kulikuwa na msee amekaa pale nyuma, alikuwa anaongea, tulikuwa tunaongea about dress codes. Anasema Satan amesema nivae koti, Satan. That's my favorite guy.
Ule wa masocks.
Ule wa masocks.
Siku hizi wasichana wanavaa masocks. Masocks zingine refu zilianza zikiwa black, zinaendelea kupoteza rangi bwana.
Yeah, that's my guy. I know, oh, that guy was good.
Knows people want to identify with Lady Gaga. So if Lady Gaga dresses like this, people will also dress like this. And if Lady Gaga goes with the cleavage outside, so other girls will go with the cleavage outside. Then what will happen to our men? They'll get attracted, then they will sin, and Satan conquers.
Let us not blame Satan.
Satan, no matter how they blame Satan, no matter what is.
No matter. We can't just blame Satan in everything. How can you blame Satan at the
Mi nakumbuka challenge ya kubeba mahali inaitwa Karen.
Hey.
Tau sorry, Tau. Why? Why is it free? As in, does it mean us guys can't pay? I don't understand. What's this? Funny there are no city hoppers today. Me, I'll call my boyfriend to drop me. Hey, hey, hey.
Hatukupata mtoto mmoja Karen.
45 minutes. Karen, celebrate.
Hii kitu imeshafanyika when we are shooting, but before we shoot, ni route ya Kawangware. We have more condas interested in the matatu than people.
And by the way, the lead is a lady.
Ehe, Esther,
Iron Lady anachapanga watu kwa hiyo stage.
Esther, Esther, big up yourself, wa Kawangware.
Yes. Hata hiyo lazima tumpeleke.
Very nice Yeah. But we have more highlights, eh? Check them out.
I'm using my social life in the office with my vernacular. How is it affecting my job or anybody else?
The government we have in place, they don't take into consideration anything that you feel, whether it is good or not. Just like Mututho law, I mean, they did not consult, they never consulted us, and we are the consumers of that.
They never consulted us.
Yangu is very lazy. Na namwambianga is very lazy.
You know?
Namwambianga you are very lazy. Lakini wakati ni huko kwa barabara sikuwa naona hiyo laziness, lakini wakati tumefika kwa nyumba naonanga sama na namwambianga you are very lazy.
Labda ulimuoa ukamwambia asifanye kitu kwa nyumba, kama ulimuoa utakuwa unamletea, utakuwa unamfanyia chochote.
Ni jana unampekeanga kila kitu mimi, lakini anafanyanga kazi zake huko, si mama nini broker sijui vitu zingine.
Kwa hivyo si
Lakini hata shule haezi.
Medical expert should come up with something ya kwamba kama vile mwenzangu anasema unaweza dungwa shindano for 3 months, si ndio? Ukarelax, ukajua sasa uko poa. After that unaweza perform again. That one, maybe that one can work. Na lakini hii unaambiwa tu unakatwa, na unajua uko wanakata ni ile mambo watu wanasema mali ya siri, na hiyo siri unataka ibaki siri. You are always conscious, psychologically unakuwa affected.
Boso venye mnasema ni ya kwamba vasectomy inafanya mwanaume lose his manhood.
Yeah.
Na hizo no highlights, JB, unaona? Taking us way back.
Tumetoka mbali.
Tumetoka mbali. Na ulikuwa young. Umekuwa old.
Siku hizi niko na mandevu.
Unaona? Anyway, kwa sasa hebu tell us what you think about the show or your memorable moments.
Inasaidia, una fresh your mind in the morning, sasa unaenda work, pengine ulikuwa na mawazo zako, uko hapo unasikia uko free kabisa. Tena unafanya vitu zingine ujue uko ukijua. Kwa hivyo mimi nasema inanisaidia.
Nimefurahia Unajua sijui Mungu alipanga namna gani leo. Nimeona watu kama JB, sijawahi ona, nimekata ndevu. Nimefurahia sana.
Moonshine! Moonshine, ukunywe, ulewe, uropokwe, bora usikufe na
I serenade you with Ohangela Kilita. I make you the best ugali from GMO maize.
Everybody has a freedom to say whatever you feel. Yeah, and nobody will ask you any question. It's my opinion.
Noti huonyesha value aswa ya ekonomia. Kuna ya tao punch jill nich na mia. Ukipigia rais kura umeka picha yake kwa noti, iwe nyumba, properties, kila kitu. Wengi wagopa property, ni wewe ulisaka, ni jasho yako na obvious ilikuchukua miaka. Wasichana wengi washajua ni njia rahisi ya kudosika, ya kupata mashilingi. Inalingana vile unatumia, ujanja kuzidisha. Seti na fight kabisa, na beg to differ. Hiyo ni opinion yangu, nimechant kwa speaker yako peleka matatu.
I'm very happy this morning because when I saw I saw it somewhere. Then I said that I'll take my time. I'll see if maybe today it is the day. Then as if that prayer is being answered, I saw that was the day. But when people were still wondering where to go, I knew where I was heading. I just calculated.
Very nice.
It's a nice show. Guys go get to air their views. They may look like very simple views, but they're very important.
Of course, us guys are humans, eh? We are human and we have our days and our differences. But I want to thank you for being by my side and encouraging me.
Oh.
And if I had a chance, I had a choice to choose any other host, even from Yugoslavia, I would choose you.
Ah, thank you.
I celebrate you.
Oh, asante sana JB. Oh, you're so
Hiyo tu. Alafu tunaomba serikali sasa itupatie lori. Ndio watu wengi kabisa. Yeah.
It's always a pleasure doing this show. Meeting Kenyans, kila siku different Kenyans. And you know, the funniest thing is I meet the same people in the streets. So I get to say hi, I make more friends, and it's very nice to also hear what people have to say.
Yeah, and you'd like to say atutembeangi na hii matatu everywhere, please.
Yes.
Mtu akutana hata hizi kusalimia. Eh, JB, matatu iko?
Wapi matatu? Yeah.
Matatu iko wapi? Na niko kwa church, kwani naweza leta matatu na kwa church?
Ni job. But that's a very good point, Jay, because I get that too. Okay, na tumefika mwisho wa Matatu. Thank you very much for watching on this very special day here at Matatu.
Yes, 100 shows on and still moving on stronger than before.
Yes, na tunataka kusema a very special thank you to Kiss, our broadcaster.
Mwah! Yes.
Yes, sana akina Kobe and everyone there, the team, Makari, you know, all you guys.
Kobe Kihara, Makari, yeah. All of you, yeah. The whole building, Lions Place.
Asanteni sana for your support.
Come and celebrate you. The whole paka parking. Yeah, everyone. Paka hiyo barabara Waiyaki Way.
Sawa.
Paka miti, everything. Hata inzi, mbu, bacteria zenye ziko huko ndani, all of you.
Sawa, JB. Sawa.
Yeah.
Thank you very much, Kiss. And for everyone who works so hard to make sure that this show is a success, that it goes out every single day. Asanteni sana sana. Hit us on Facebook at Matatu Sema Kitu and also on Twitter.
No, Twitter, Matatu Kenya. Yes.
Tell us what you think about the show. What can we improve on?
Yeah.
What do you want to see more? What topics do you want us to discuss?
Yeah.
Just tell us.
Where do you want us to go?
Yes.
Yeah.
And not of course, out of this world, just here in Kenya.
Yeah. Just, yeah.
Where exactly? Sindio?
Na kwa boda boda hivyo tu mwisho.
Yes.
Yeah, si Tanzania. Oh, there's this guy kwa Facebook alisema I come to Tanzania. Huko mzi wako nayo.
Ni sawa JB. No, it's fine. Okay, sawa sawa.
Okay, but we'll go.
All right, we'll be back with more Matatu tomorrow. Kwa sasa, good night and God bless you.
Matatu Sema Kitu.